Unajua maisha ya sasa, ukilala kila kitu kimelala, kwa sababu sisi wanawake tunatakiwa tutumie akili nyingi sana kuzikomboa familia zetu, kwa sababu sisi ndio muhimili wa familia.
Mama Pendo, yaani mfano mimi napitia wakati mgumu sana. Yaani mzigo wangu amekuwa mzigo mpaka yani hata sielewi, hahusiki kwenye familia yake, hashughuliki na mambo ya watoto shuleni, si kwa kitu chochote. Imekuwa ni mzigo mkubwa sana katika familia. Napitia wakati mgumu sana mimi.
Ndugu zangu, msisononeke sana. Tukisononeka sana tutamkosea Mwenyezi Mungu aliyetuumba. Angalieni mimi mwenzenu hapa nilipo. Mume wangu tangia kafariki, sina mbele mimi wala nyuma. Niangalieni mwanangu Bwimbi mwenzenu anayoyapitia. Sina wa kumsimamia, babake katangulia, lakini sisononeki, namwachia Mungu tu, kwa kuwa ni mitihani ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hata nyinyi mnatakiwa tusimame imara sisi sote kulea watoto zetu ili wasiteteleke. Chado mwanangu, vipi?
Mama mwanangu,
Mwana mama analia sana sana, kupoteza mwana na chanzo hajakijua. Mama anaumia moyoni mama. Oh, Jakamoyo.
Mwanangu wenzenu kaniacha bwana. Angeniaga mwenzenu mwanangu jamani. Mama mwanangu wenzenu.
Oya sisteri wangu unajua hapa unajua.
Mwimbwi mdogo wako, mwimbwi mdogo wako hayupo.
Oya sister, afande ujue sisteri wangu ujue hapa, mi sisteri wangu ujue hapa.
Mwanangu jamani, mwenzenu. Angeniaga mwenzenu mwanangu jamani. Angeniaga mwenzenu mwanangu jamani.